Again back to this YouTube channel Simeon. Simeon huyu ndio yule Simeon mwimbaji, Simeon comedian, Simeon DCI, Simeon. Yani nafanya mambo mengi hata nimechanganyikiwa. Niko na mambo mengi. First, subscribe. Don't forget, by the way, mbona una watch bila subscribe? Wacha nili kunikuulize kwa kweli. Kusema tu kweli, mimi sina bifu na mtu. Niko tu vizuri na mtu. Mimi nimependa kila mtu. Eh? Mimi sina bifu na mtu by the way. Mimi nimependa kila mtu. I'm ever happy. That's why nimependa kila mtu. Mwenye ananionea wivu. Mimi nimependa kila mtu. Hata huyu Anita Dave nasema simpendi. Nimempenda zaidi. We just speak the reality. Mimi hata angeguza senior, mimi hata singekuwa na bifu na yeye. Kila kitu iko sawa. If you're watching this video for the first time, or if you're watching this video but you have not got a chance for subscribing, mbona una watch bila kusubscribe? Bonyeza hapo, turn on notification bell. Kuna kengele hapo imechorwa hapo. Finya hivi, alafu ende mahali imeandikwa all. Finya hapo all. Anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Kwanza, let's pray for Director J mali yako channel yake irudi, because najua that's a many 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 problem, and that's the hiyo ndio inasababisha mambo mengi na kuwa hivi. Number 2, Director J, ukipata channel yako, sikiza maneno ya fans. Ukiambiwa kitu, sikiza. Same to apply to Senior Dave. Ukiambia kitu ya fans, sikiza. Najua we Mungu wanga anakutumia. Akuambia kitu ni mbaya ni mbaya, we can't force you. Ehe. Junior ndio kuna channel ya Director J. Mimi niyo nimejua hivyo. Hiyo ndio nimejua, and I knew it from the beginning because Director J did a big mistake for not changing the password. Hiyo nimemaliza. Alafu ya tatu, this year Fred is really risking his job. Mimi naomba tu Mungu Fred ndiye akuwe the winner. Hiyo ndio ombi langu. Ya mwisho, love between Champe and Senior Dave, no one will separate. Hiyo na ni kweli. Hiyo naye ni kweli. Tena the reason why I really love Senior Dave, the reason why I love Senior Dave. Unajua by the way, sijui kama unajua saa zingine nakaanga chini nashindwa kusema kweli. Champe anasaidia Dave na nini? Kusema tu kweli. Let's sincere speaking. Mimi najua Champe ako tu na Dave kama rafiki. Na Dave anamsaidia tu kama rafiki. Lakini the wife mwenye Champe ataoa, sijui atatoka mbinguni ama sijui atatoka wapi. Maybe love is blind. Sijasema Champe ni mbaya, lakini the behaviors kills me a lot. Unaona? So mimi najua David hawezi chukua Champe, David hawezi chukua Champe kama ni bodyguard yake. We need now to take this thing serious. And they must get the funds. Manake senior, uko na adui wengi sana. Let me tell you. Uko na adui wengi. Mimi nakwambia hivi kama rafiki yako. Kama bado utaweka Champe na kufuatafuata hivi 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 kwa sababu umempenda, Champe will give you a lot of problems. Sijasema mfukuze, kuwa tu naye, manake unamsaidia kama orphan. Tena umempea kazi anafanya. Anapata mahali, anapata pesa ya rent, anapata pesa ya kununua nguo, anapata pesa ya chakula. Tena sasa apate pesa ya maendeleo. Not only those, apate pesa pia maendeleo. Champe one day one time atakuwa na familia yake. Champe amekupenda kama mama yake, Champe amekupenda kama baba yake, Champe amekupenda kama brother yake. Yaani Champe amekupenda ile kweli iko kwa roho yake, amekupenda, useme tu real. Na Senior Dave pia amependa Champe. Maana yake angekuwa amempenda, angekuwa na Dave sahi. Champe amependa Senior. Senior pia amependa Champe. Let me tell you. Na hajampenda kwa sababu anamfanyia kazi. Champe afanyi lolote. Champe afanyi Dave kazi. Maana yake angekuwa anafanyia Dave kazi, Dave angekidnapiwa ile wakati. That's why nikikaa chini naangalia, nafikiria mtu anasema hii ni drama script, hiyo ndio inaniuma ba. And that's the beginning of makasiriko yangu. Mimi nilisema vizuri, mimi Dave nitaamini. Nitaamini. Nitaamini inside and outside my raw, my heart. Nitaamini na macho yangu, Nitaamini Dave na mapua yangu, nitaamini Dave na mdomo yangu, nitaamini Dave na meno zangu, kila kitu kwa mwili zangu, nitaamini Dave ya kwamba anafanya kazi nzuri. Because kusema ukweli, kwa hawa Dave anawasaidia wote. Nani amesha kuja akambia Dave, senior, hapo umenisaidia, asante. Unaona tu mafans wa nje, mafans ndio wanasaidia Dave, lakini hawa Dave wanawasaidia. Kusema ukweli, hakuna mwenye ameshajitokeza akasema Dave wewe ulinisaidia. Hakuna. Hakuna. Dave just tenda mema, enda zako. Hakuna mwenye amesaidia Dave. Sisi kama fans ni unaona saa zingine tuna support Dave pale, wale watu wa nje. There's a girl, there's a like a fan here called who, what is the name, who bought a car. Watafanya business na senior Dave. Those are the kind of people we need. Hatutaki yule akiona mtu anaendelea vizuri ameanza wivu. Hatutaki mtu ambaye akiona mtu anaendelea ameanza kuongelelea vibaya. Sijui yo, hiyo ni acting. Oh, hiyo ni vita ziga hakuna. Oh, ndivyo nakula nyinyi pesa bure. Oh, kweli ukweli itakuja kujulikana. Sisi, mimi I myself, not ben sisi. I myself nangoja hiyo ukweli jitokeze. Hata hiyo kweli ikijitokeza fans wote wa go against Dave, mimi nitasimama na senior na nitasema ya kwamba hakuna siku Dave amefanya makosa mahali popote, hata kama ana act, haja act na wewe, haja act na anybody. Dave is doing a great job and is doing what is necessary at the right time. Sasa mwenye anasema na act, tutaki mambo mingi. That's what not my topic. My topic is the love between Champe and Senior Dave. Because mimi niko hapa kusema kweli, Dave hajapenda Champe kwa sababu anamfanyia kazi. Champe hajapenda Dave kwa sababu anamfanyia kazi. Dave amependa Champe kwa sababu kwa ile hali ako nayo. Champe amepiga Dave kwa sababu Dave amemshika mkono, amemtoa mbali. Ndio maana uliona siku ile Dave alipotea. Bosi, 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 bosi. Ah, kwa analia bosi. Alikuwa analia. Nani atamsaidia? Atalipa rent na nini? Atakula nini? Atanunua nguo na nini? So painful. So let's just give Champe time afanye vitu vyake, afanye kazi na Dave. Lakini Dave, usichukue Champe kama bodyguard yako. That's my prayer and that's my request. Kama unaweza nielewa, usichukue Champe kama bodyguard yako. Mahali umefika sasa hii, wewe ni mtu ambaye ako famous na you need to have a security.